Kanisa linaitwa
St. Joseph Minara Miwili. Sema Minara Miwili.
Tukio halisi tunalolizungumzia ni tukio la kijana ambaye alitambulika kuwa ni mwenye tatizo la akili, anashukiwa kuwa na tatizo la akili, aliyevamia lakini pia na kufanya uharibifu. Amevunja masanamu ambayo yaliyopo hapa katika kanisa la Minara Miwili. Nilipo mimi ni sehemu ya mbele kabisa ya kanisa hili kama ambavyo inaonekana, lakini kutokana na tukio hili nipo na Bwana Gistev Frederick. Yeye ni mmoja kati ya mashuhuda wakubwa katika tukio hili. Alikuwepo hapa nyakati za asubuhi wakati tukio hilo likiwa linaendelea. Kwa ufupi tu anatueleza kile ambacho kimeendelea katika siku hii ya leo kanisani hapa. Bwana Gistev Frederick, japo kwa kiasi tueleze kile ambacho unakifahamu.
Mnamo mida ya saa 3:30 asubuhi, wakati tunaendelea na shughuli za usafi hapa kanisani, alikuja kijana mmoja ambaye alikuwa ni mgeni wa mazingira haya. Basi alipofika hapa, aliingia ndani, akachukua kiti, akafungua mkoba wake, bega alikuwa amebebea mgongoni, akatoa nyundo, ndo akaanza kuvunja hizo sanamu. Alianzana na sanamu kubwa ya mlango wa mkubwa kule mbele. Alipomaliza kuivunja ndo akaingia ndani, akaivunja sanamu ya Mama Bikira Maria iliyokuwa humu ndani na akaichukua akaondoka nayo. Lakini cha kushukuru Mungu, tulijitahidi mimi na frateri na msaidizi ambaye alikuwa hapa tukiwa watatu, tulibahatika kufunga milango yote ya kanisa siendelee kufanya uhalifu, na tukafunga mageti yote ili tuite usalama, askari waje kutusaidia, na tulifanikiwa hilo, wakaja wakamchukua wakaondoka naye. Kifupi ni hivyo.
Ni maelezo yake Bwana Gistev Frederick yanayohusiana na tukio la siku hii ya leo. Ninaanzia hapa kwenda kukuonesha wewe mtazamaji wa Maganga TV undani wa tukio hili. Kwa nini kanisani? Kwa nini minara miwili? Ni swali ambalo majibu yake tutaenda kuyapata. Lakini je, huyu kweli ni mgonjwa wa akili? Na je, hapakuwa na sababu nyingine nyuma ya hili? Maswali hayo unaweza ukayajibu?
Ndugu mtangazaji, inaleta utata sana. Mimi mwenyewe napata utata sana kwa sababu mwanzoni hakuonekana kama mgonjwa wa akili, na tulibahatika kumuuliza baadhi ya vitu kabla maaskari hawajafika, na alikuwa hana ukichaa kushambulia watu, hakufanya hivyo. Kwa tunaongea naye pale, lakini maaskari walipokuja ndo akawa haongei Kiswahili tena, akawa anaongea Kiingereza, akawa na ukichaa huo anaozungumzia. Inatia utata, nashindwa kuelezea kama ni kichaa kweli au sio kichaa kwa sababu ya vitu kama hivyo vilivyotokea.
Basi itoshe kuanzia hapo, mtazamaji wa Maganga TV, endelea kufuatilia, lakini kwa kusubscribe, kulike na kushare utakuwa wa kwanza kupata habari zangu. Naitwa Masoud Maganga, naenda kukuonesha undani wa kilichojiri na ukweli kuhusiana na tukio hili.